Habari habari jamani, kuna hii habari nyingine imetokea state ya Michigan. Kuna mwanaume amemuua mke wake kwa sababu mke wake amesambaza habari zake kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Yaani huyo mwanaume pia ni alikuwa ana mke alafu pia huku anatembea na wanaume wenzake. Sasa kamuua mke wake kwa sababu mke wake ameisambaza hiyo habari. Baada ya mke wake kujua, akawa ameisambaza hiyo habari, ameisambaza hiyo video. Na hii imetokea mwaka huu, mwezi huu wa nane, mwezi huu wa nane ulioisha 2024. Na amemuua mke wake kwa sababu mke wake alifile for divorce. Huyu mke wake anaitwa Alicia. Wamefunga ndoa, walioana mwaka huu February. Walivyoana mwaka huu wakawa wanagombana gombana, magomvi magomvi hayaishi, magomvi ni mengi, yani mpaka mwezi wa tano kufikia mwanamke akawa amechoka, akawa amefile restraining order kwamba huyo mwanaume asimkaribie, hatakii kuwepo maeneo ambayo huyo mwanamke yupo. Sasa kwa hiyo wakawa wana kama vile wanaelekea kuseparate. Sasa huyu mwanamke akaona video, kuna page huku inaitwa sijui Grand nini, nimesahau jina, Grand something, ambayo inakuwa yani hiyo page ni kwa ajili ya wanaume ambao wanashiriki mapenzi na wanaume wenzao, na mpaka video zao wanakuwa wanapostiana humo. Sasa huyu mwanamke, kuna mtu akamshtua mke wa huyo jamaa, huyo jamaa anaitwa Marcus, mke wake Alicia. Sasa kuna mtu akamshtua Alicia akamwambia, wewe kuna video huku. Huyo Alicia akaenda kuangalia video akakuta ni mume wake anafanya anajihusisha na mapenzi na mwanaume mwingine. Kwa hiyo alivyoona hiyo video akaichukua hiyo video, alivyochukua hiyo video akaiposti, yani huyo dada Alicia akaposti hiyo video kwenye peji yake yeye. Sasa sijajua kama ni peji ya TikTok au ya Facebook, lakini alivyoposti hiyo video kwenye peji yake yeye huyo dada, kwa sababu sasa watu ndugu za mwanaume wakaona na ndugu zake huyo dada wakaona. Kwa hiyo watu wakawa wameshajua kwamba hey, huyu mwanaume kumbe anajihusisha na hivi na hivi. Sasa kwa nini hakuwa muwazi ya kumwambia mwenzake? Kwa sababu huku mbona ni unaruhusiwa, yani ni kitu cha kawaida huku wanaume wanafanya na wako huru. Sasa ila yeye aliamua kumficha mke wake na alificha watu wengine, akawa anafanya hivi vitu kwa siri. Sasa yule mwanamke akaona alivyomwaibisha yule mwanaume, alivyotoa habari zake hizo na mambo anayofanya, akafile for divorce. Sasa hiyo mwezi wa nane tarehe 16 mwezi wa nane 2024 akawa amefile for divorce. Mwanaume alipopata hiyo nani, alipokuwa served hizo, ndo hasira zikazidi kumpanda, alafu na kuona na hiyo video watu amedhalilishwa akiwa anashiriki mapenzi na wanaume wenzake. Sasa sijajua kwa nini alikuwa hataki hiyo pati yake yeye ijulikane, alikuwa anafanya siri, alikuwa labda anataka kuoa ili kukava mambo yake ya chini chini hayo. So akaja nyumbani kwa huyo mwanamke kwenye hiyo nyumba yao actually, lakini alikuwa aishi hapo tena. Akaja na wakawa wanagombana, anamuuliza vitu, wanagombana wanagombana, akachukua, lakini yule inaonekana alishakuja na lengo la kutaka kumuua, akawa anataka kumpiga na hiyo bastola, bastola ikafyatuka, ilipofyatuka ikaruka, haikumpata yule dada. Yule dada akawa amekimbia chumbani kwake. Alivyokimbia chumbani kwake akajifungia. Alivyojifungia yule dada akawa anataka kutoroka kupitia dirisha ili akimbie. Huyo mwanaume akabomoa mlango. Alibomoa mlango akaingia, akamshoot huyo dada, alimpiga risasi, alimiminia risasi mara 15. Pata picha, mtu anakupiga risasi mara 15, yani mara 15, usoni, kichwani, tumboni, 15. Yani nadhani aliacha risasi zilivyoisha ndo akaacha kumiminia risasi. So watu wakawa wametoa taarifa polisi, wamesikia gunshots na nini, polisi wakawa wamekuja pale kufanya uchunguzi nini, ikajulikana, wakaanza kumtafuta. Kumbe alipomaliza kuua pale akatoka nje, akawa anatembea anaenda, akatoka nje akachukua gari yake akaenda kwa mama yake.
Polisi ndo wakaenda kumkamata huko, wakamuuliza kwa nini umeua, akakubali ameua kwa sababu hata angekataa, yani kila kitu kinajionyesha kwamba yeye ndo ameua. Akakubali ameua, akasema tu mimi nimemuua kwa sababu alikuwa anataka kuuza nyumba yetu, alafu hela baki nazo yeye mwenyewe. Akawa hataki kusema kilichomfanya aue, lakini kilichomfanya aue watu wanasema ni kwa sababu siri yake aliyokuwa anaificha imejulikana. Sasa ndo unashindwa kuelewa kama mtu uko hivyo, kwa nini unaficha? Alafu huku wako huru, tofauti na Afrika, huku watu wanajificha kwa sababu hawako huru. Huku mtu uko huru, yani unaruhusiwa, alafu unajificha, mtu akijua siri yako unamuua. Yaani huyo mwanaume jamani, hii story imenisikitisha. Dada watu kafa, yani kafa hana makosa, hana kosa, ameona tu mimi hii ndoa tena siwezi kwa sababu tuliingia katika uongo, alafu kaja kuuliwa eh. Kwa hiyo wanasubiria hukumu, kesi yao inaendelea, wanasubiria hukumu sasa hivi kaka ahukumiwe. Yaani huyo kaka ni atahukumiwa kifungo cha maisha kwa sababu ameua, ataenda jela. Huko jela sasa ndo ataenda kuyafanya mambo anayotaka, kwa sababu jela ndo ataenda kulala na wanaume. Kuna wanaume wengi na atakaa jela ni wanaume, kwa hiyo huko ndo ataenda kufanya mambo alikuwa anayataka. Ila inasikitisha kwa kweli, inasikitisha. Huyo dada kaacha watoto watatu, japokuwa ni wakubwa wakubwa, mmoja mdogo, wawili wakubwa wakubwa, mmoja yuko college, mwingine ndo anaenda college. Kwa kuna watu wanachangisha michango sasa hivi kuwachangia ili kulea hao watoto, kwa sababu mama yao ndo alikuwa anawalea. Habari inasikitisha.